A great mother ni yule mama ambaye hataki, yani yeye hangoji mpaka jambo kubwa lifanyike katika maisha ya mtoto. Ni mama ambaye anajenga tabia ndogo ndogo ambazo anajua hizi tabia ndogo ndogo mwishowe zitakuwa kitu kikubwa sana kimfanye mwanangu awe na maisha ya urahisi. Kwa mfano, kumwamsha mtoto mapema, kuhakikisha mtoto amepiga mswaki, kuhakikisha amevaa mavazi safi, kuhakikisha yani zile habits, healthy habits.
Kabisa.
Healthy habits katika maumbile yao, healthy habits katika fikra zao, healthy habits katika nyoyo zao, healthy habits katika ibada zao. Sasa ukimjengea hizi mtoto tabia akiwa mtu mzima inakuwa rahisi kwake, inakuwa sisi shida. Kwa mfano mtoto ambaye amefunzwa kuswali kuanzia na miaka 3, hata akifika miaka 30 hiyo inakuwa ni starehe kwake. Kiwiliwili kimezoea. Hata in fact akiwa hatoswali ndio atakuwa mgonjwa, kwa sababu mwili umeshazoea.
Ushazoea. Ushazoea, naam.
Mtoto aliyezoea kwenda msikitini kila kipindi, hata msikiti uwe mbali atatembea, kwa sababu asipokwenda msikitini nasikia dhiki.
Atakwenda. Naam.
Sasa wamama wa karne ya 21 lazima kwanza, kuna hatari moja, mamama wameacha tabia ya kuwafundisha watoto jinsi ya kusoma. Siku zamani ulikuwa ukiamka alfajiri wamwona babu yako asoma gazeti, hata kama ni Taifa Leo, si ndio? Ama babako asoma gazeti hata kama ni Taifa Leo.
Mtaifa.
Utamwona mamako hata kama hatasoma kitu cha maana, kuna magazeti ya kina mama yale, Women's Magazine. Utamwona anshika yuangalia kama ni mambo ziko, lakini watu wamepata simu siku hizi.
Siku hizi mwanzo hata sizioni sana.
Unaona kuna TikTok siku hizi.
By the way, kwa kitambo utapata wale wa kuuza magazeti wanazo pia hizo magazines.
Wanazo pia
Mtu kama ni mume ankwenda kununua gazeti yake anunulia mama Women Magazine.
mama ile sijui Women's Magazine, fashion, mambo upishi, mambo ya afya ya kina mama na kadhalika.
Aende akaangalie fashion, aangalie nini.
Lakini siku hizi unaamka, the first thing you see your dad doing, ama your mom doing is they are on their phone.
Watu wako kwenye simu tu.
Sasa wako kwenye simu.
Simu.
Sasa unakuta zile habits ambazo zinamjenga mtoto awe na tabia nzuri zimeondoka polepole. Sasa mama wa karne ya 21 atakikana kwanza amfundishe mtoto mbinu za kuwa na hamu ya kuelimika.
Okay.
Yaani umfanye mtoto awe na njaa ya elimu.